Kwa sura hii. Wenye dhambi sasa ndio hao nani? Walevi, sio wazinzi. Wazinzi kuna level. Mzinzi ni mtu anaye zini na mke wa mtu na mume wa mtu. Walioko kwenye ndoa wanafanya uzinzi. Lugha ya leo wanaita mchepuko. Bwana uchepuka wanafanya nini? Alafu sasa hivi kuna hali hatari sana kwenye ndoa. Jamani, mimi nimefanya utafiti na kwa sehemu nimefanya utafiti, pengine ni asilimia nyingi kidogo nimejiridhisha, na nitoe ushauri kwa watu mnaofikiria kufanya biashara ya kutembeza nguo kwenda kwenye maeneo ya kutembeza, maeneo hatari, Tunduma, maeneo ambayo kuna madereva wa malori. Huko ukikuta mke wako anasema anaenda kufanya biashara ya kutembeza nguo au vitu Tunduma, anaenda kuolewa na madereva wa malori. Usiniulize nimefanya utafiti vipi, lakini nimefanya utafiti na nimegundua kwamba wale watu wanakuwa na wanawake kule wanaoa. Usimruhusu mke wako chonde chonde, piga uwe kama ni mnakula tu cabbage, yani sio ungwa, kuleni hivyo hivyo, lakini ndoa yako itakuwa salama. Na wewe mwanamke unayefikiria kufanya hiyo biashara ya kutembeza, piga huo, usithubutu. Labda uwe umekomaa kiukomavu kweli kweli, sawa. Sasa sijui hii tafiti imeonyesha wale watu wa madereva wanapendaga sana vya mteremko, wanataka wake za watu na wanawapangia nyumba kule, unakuta wanakutana kama na ndoa kama nne hivi zina shida hizo hizo. Na kufanya utafiti kweli kule wamewapangia nyumba, wanakaa huko. Sasa nikasema nitafanya utafiti na wengine wanatembezaga nguo kuchunya. Sasa sijafanya utafiti huko Chunya kwamba nako wanaopeleka nguo kuuza huko wanawake wanaolewa au inakuwaje, lakini ni maeneo hatari ya Tunduma, msiende. Aliyesema sawa baba, ongeza sauti. Hey. Na mkigundua hata maeneo mengine, maana mimi nimefanyia utafiti eneo moja kule kuna malori wanapaki malori wengi sana, na wale watu ni wanasafiri miezi hawako nyumbani. Sasa wengine hawajaokoka, fadhali waliookoka. Tuna madereva wetu kama hapa ni madereva wao, wanakaa mbali na familia zao muda mrefu, lakini wameokoka, wanampenda Yesu, wapo hao, amen. Lakini walio wengi ni wavuta bangi, ni watu wa hovyo. Na hata ninawashauri ambao wako na tabia hizo za kuvuta bangi, ni madereva wa malori na madereva wa kukaa huko muda mrefu, acheni hiyo tabia. Na kukamata wake za watu, acheni hiyo tabia. Vumilieni mpaka mrudi kwenu kwa wake zenu, sivunje ndoa za watu. Bwana tusaidie sana. Haleluya.